Ya Watanzania na hasa tunaoishi vijijini tunategemea kilimo hiki kwa maisha yetu. Zaidi ya 70%, karibu 70-80 hivi ni wakulima. Sehemu hiyo nyingine inayobaki ndio mnakuta watumishi, wafanyabiashara kidogo, ndio tunachukua kale kasehemu kanako baki. Kwa hiyo tusipokubali kwamba huu ni uti wa mgongo, kwa maana wengi ndio tunaotegemea kimaisha, tunajidanganya tu. Ndio maana lazima jambo hili tukubali, tulibebe kama eneo zito katika maisha ya kila siku. Sasa kumekuwa na programs mbalimbali za kilimo na kumekuwa na matamshi mengi tu kwenye kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo hewani. Lakini baadaye tukaja tulipokuwa na sisi serikalini tukasema haitoshi, tuongeze na manjonjo mengine. Tukaja na kauli mbiu nyingine na yenyewe ikachomekewa hapo. Na sasa tunazo nyingine ambazo baadhi nimezitaja hapa. Tukutaka kwenda kwenye maneno vyake vile, kubwa tu mjue kwamba programs zimekuwepo, lakini kisekta tunazo sera zinazosimamia maeneo haya yote. Ipo sera ya kilimo ambayo inaainisha mtazamo wa serikali kwenye sekta hii ni nini, msisitizo wake uko katika jambo gani. Ndio maana unakuta ikiwa na sera inakuwa rahisi zaidi hata kuiona. Lakini ilani zote za uchaguzi, ukianza tangu tulipoanza taratibu wa ilani za uchaguzi, ndani ya kila ilani utakuta yako maelekezo yanayosimamia kukuza sekta ya kilimo, na hali kadhalika mifugo, hali kadhalika uvuvi, hali kadhalika misitu na kadhalika. Hiyo yote ni kuonyesha tu kwamba jambo hili si dogo, ni jambo kubwa, na kwa hiyo lazima wote tukubali ni kidogo kwamba zao gani sio la biashara, lakini kwa maana ya ukubwa wa hitaji duniani, ndio maana unakuta vitu kama kahawa, chai, pamba, mkonge, korosho, yote ni katika sekta ya kilimo, lakini mazao haya na mengine aina hiyo yana nafasi kubwa kwa sababu ya upana wa soko lake, lakini yote ni kilimo. Lakini upande wa kilimo vile vile, kwa tafsiri hiyo pana, huwa tunaingiza hata mifugo, tunaingiza hata uvuvi, sababu ni mambo ambayo mtu wa kawaida katika mazingira yake yanamgusa katika maisha yake ya kila siku. Lakini sisi kama nchi, kwa maana ya kuyapa uzito, ndio tukaamua kuyatenganisha kwa maana ya kilimo, haya maeneo niliyogusia, tukachukua mifugo na uvuvi na yenyewe tukaona libebewe na sekta moja ambayo ndio tunakwenda nalo. Lakini wakati huo huo unaweza vile vile ukatumbukiza hata masuala ya misitu. Misitu ni kwa sababu ya matumizi yanayotokana na misitu, na hasa kwa wafuga nyuki. Na umuhimu wa ufugaji wa nyuki ni kwa sababu mazao mengi yanategemea uchavushaji wa wadudu, na uchavushaji unafanywa na mdudu anaitwa nyuki. Ndio maana unaona yanaunganishwa kwa pamoja. Na nchi nyingine masuala haya ya nyuki na nini yako chini ya Wizara ya Kilimo, unaona, kwa sababu ya umuhimu wake kutokana na mipango hii ya serikali ya kilimo na programu za nyingine mbalimbali. Hapo ndio mahali pazito sana. Lakini ukiangalia tulikotoka, tumekuwa tunajali sana kuona kwamba mkulima alipwe bei ya mazao yake. Kwa mfano kama ni mahindi, bei nzuri ambayo naye anapojumlisha kiasi cha uzalishaji alichokifanya anaweza kasema nimefaidika kwa sababu nimepata kiasi hii, safari nimeotesha mahindi mazuri, nimepata kama ni ulezi, kama ni mpunga. Sasa nini kimeleta msukumo katika jambo hili? Je, mwananchi wa kawaida huyu anayetegemea kilimo ameridhika kiasi gani? Okay. Sasa hili jambo unaweza ukalieleza kwa lugha nyepesi kabisa kabisa. Moja ni kuangalia bajeti ya nchi. Je, imekuwa ikikua kulingana na ongezeko la watu na matarajio ya hawa wakulima? Na jambo hilo liko wazi kabisa. Bajeti imekuwa ikikua sana. Na mama alipoingia madarakani Mimi wanasema ndipo alipotia fora. Kiwango kilichoongezeka kutoka takriban kama bilioni 200 na ushei hivi, akapandisha mpaka leo tunazungumza karibu trilioni 1 na zaidi kwenye kilimo. Sasa si jambo dogo hilo, ni kubwa sana. Lakini la pili ni kuangalia mipango inayogusa namna ya kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Na hapa lazima tuone kwamba serikali imechukua hatua nyingi tu. Na mtakumbuka huko siku za nyuma tulikuja na Kilimo Kwanza, tukatoa msukumo sana kwenye matumizi ya matrekta madogo na kadhalika, yakatusukuma sukuma kwa kiasi kilichotosha. Lakini kubwa zaidi unakuta pale ni kwamba huwezi ukafanikiwa sana kama huna mbegu bora. Lazima uwe na mbegu bora, mbegu ambayo imethibitishwa kwamba imeandaliwa vizuri na inawapa matokeo makubwa mazuri. Hii serikali imejitahidi sana, na ndio maana unakuta mkazo kila wakati, tumia mbegu bora, na ubora unathibitika na mamlaka zinazohusika. Lakini upande mwingine ni hatua zilizochukuliwa na serikali